Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema licha ya maandamano kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya katika sehemu mbalimbali, lakini tudumishe amani katika taifa letu la Kenya na viongozi waweze kuheshimiwa. Karibu katika Uchanganuzi, ni kueleza ni nini ambacho kimeweza kufanyika katika taifa letu la Kenya, na habari ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari ni kwamba baadhi ya vyombo vya habari humu nchini vimeweza kuvamiwa na kufungwa. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni televisheni zipi ambazo zimeweza kufungwa, sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa. Hayo ndio tunaenda kuchanganua katika kanda hii, lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi like. Unapoendelea kutazama hii kanda, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa ni mgeni, karibu njoo ingia na viatu, na ikiwa wewe ni mgeni na ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia kubonyeza kitufe cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi wale ambao bado hawajapata linki ya mawasiliano haya. Karibu ili tuzame kwa undani. Kulingana na habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba baadhi ya vyombo vya habari vimeweza kuvamiwa kwa kufungwa rasmi, na kulingana na KTN imeweza kupeperusha matangazo hayo na kusema ya kwamba KTN yazimwa kwenye Pang, ADN na Signet, kumaanisha signals tatu za KTN ambazo ni Pang, ADN na Signet zimeweza kuzimwa rasmi. Na kulingana na NTV, NTV signal switched off by CA. CA means Communication Authority. Okay? Kwa hivyo kufikia sasa vyombo vya habari KTN na NTV vinadaiwa kuvamiwa kwa kufungwa rasmi. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia sababu ni zipi zimechangia KTN na NTV kuvamiwa kwa kufungiwa signals zao. Point number 1. Wakati wa maandamano, serikali iliweza kutoa agizo vyombo vya habari na redio, televisheni kusitisha shughuli za kupeperusha matangazo moja kwa moja ya maandamano kutoka sehemu mbalimbali humu nchini, lakini wao wakaendelea. Agizo hili liliweza kutolewa mapema na kusema hivi: ilipofika saa 7, Communication Authority orders all TV and radio stations ordered to halt live Gen Z protest coverage. Communications Authority says non-compliance may lead to switch off under Communications Act. Kulingana na chapisho hilo la gazeti la kenyans.co.ke. Kwa hivyo sababu ya kwanza KTN na NTV kudaiwa kufungiwa ni kwa sababu waliendelea kupeperusha matangazo ya maandamano humu nchini baada ya Communication Authority kutoa agizo ama serikali kutoa agizo kwamba maandamano yaweze kusitishwa kupeperushwa katika runinga na redio humu nchini. Point number 2, kwa nini? Sababu ni zipi ambazo zilichangia haya yote kuafikiwa? Huenda wakati wa prime time, wakati habari za saa 1 tuseme saa 3 prime time, Zinapeperushwa, wangeendelea, habari hizo zingeweza kuwekwa rasmi kwa televisheni kusema sehemu fulani maandamano yalishuhudiwa hivi, yale ambayo yaliweza kufanyika waonyeshe. Sasa hii ni mbinu ya kuzuia hayo yote kuonyeshwa kwa Wakenya. Lakini niliona baadhi ya wanasiasa wakiungana na chama cha mawakili humu nchini wakifika katika mahakama na kutafuta uwazi kuhusiana na jambo hilo na kusema kuzimwa kwa runinga ama televisheni ni kinyume na katiba iliyopitishwa na Wakenya ambao wamekubaliwa kikatiba kufahamishwa ni kipi ambacho kinaendelea, ama kuna uhuru wa wanahabari, uhuru wa mawasiliano, na kusema ya kwamba notisi ambayo iliweza kutolewa na Communication Authority haikuwa ya halali. Lakini we have to wait and see ni kipi ambacho kinaenda kufanyika. Lakini naomba kuuliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, unaunga mkono kuzimwa kwa televisheni ya KTN na NTV? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufuatia maandamano ambayo yaliweza kufanyika katika sehemu mbalimbali humu nchini, je, unaunga mkono kuzimwa kwa NTV na KTN? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kueleza ile ambayo inaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. I'm requesting you, if you have not subscribed, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.